Mrs. Engai, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha mixer Nyimbo, karibu sana. Leo naniona niko katika hali ya tofauti kidogo, lakini nikwambie niko katika bondi fulani hivi amazing sana, ambapo hapa ni katika kijiji cha Arkatan katika jiji hili la Arusha. Basi nikukaribisha sana kwenye kipindi cha mixer Nyimbo. Pengine unajiuliza mbona leo yuko peke yake alafu yuko wapi? Kwa maelezo mengi sana utakutana na mtangazaji mwenzangu Linda Moseka ambaye atakuwa akifanya interview na waimbaji ama kikundi cha tawi la huduma ya Ngurumo ya Upako Arkatan. Kikundi hicho almaarufu kama Maasai Mass Choir. Kwa mengi sana na interview kali utapata kuungana na mtangazaji mwenzangu Linda Moseka. Langu jina Julita Mushi. Wow, mata tenebo.
Ayala ajira bioto tukulie ningurarita GeorDavie TV nalengana ena kipindi ya mixer ya nyimbo ore tata. Tuko katika kijiji huku ndani kabisa katika kijiji cha Arkatan, lakini pia tumeweza kuwatembelea Maasai Mass Choir kwenye tawi hili la Arkatan. Lakini kwa wewe ambao unafuatilia kipindi hiki cha mixer ya nyimbo, mara nyingi umeweza kuangalia vipindi vya watu binafsi, lakini kwaya mbalimbali, lakini vyote hivyo tumevifanyia katika mazingira ya mjini. Sasa sisi tumeamua kuchimba chini zaidi, tumeamua kuja huku katika kijiji cha Arkatan, haswa kwenye tawi hili la Ngurumo ya Upako Arkatan, huku kijijini kabisa nje kidogo ya jiji hili la Arusha. Na hapa nyuma yangu niko na Maasai Mass Choir, na moja kwa moja tutaenda kujua kila kitu. Lakini pia nikuambie mtazamaji wa mixer ya nyimbo, usishangae leo kutuona tuko katika uhusika we. Lakini pia mbali na hivyo, usijali Kiswahili, ndio tuko kwenye uhalisia wa Maasai. Kwa nini wanamwimbia Mungu? Wengi wamekuwa wakiona labda wanaimba nyimbo za makabila za kiasili zaidi, lakini hata wao wameamua kumwimbia Mungu. Tutaenda kujua kila kitu. Nikwambie tu usibanduke kando ya TV yako, lakini pia haswa kufuatilia kipindi hiki cha mixer ya nyimbo. Akaji Linda Moseka Molelian. Wow, karibu. Hapa niko na mwenyekiti wa Maasai Mass Choir, atakwenda kutuambia kwamba hii kwaya inapendeza, lakini pia imeanzia lini na ni nini ambacho kiliwavutia, na tukifahamu kwamba asilimia kubwa ya Wamasai haswa wamama, watu Waswahili wanajua kwamba ni mama yeyo, lakini sasa ndio hawa leo hapa wamependeza kweli kweli. Wanajua kwamba ni wamama wa nyumbani, lakini kumbe hata wao wanaweza kumwimbia Mungu, wanaweza wakapendeza wakawa katika staili kama hivi ambavyo unawaona. Na hapa nipo na mwenyekiti. Tutakwenda kujua kila kitu ambacho kinahusiana na kwaya hii ya Maasai Mass Choir. Karibu sana Kai Kijingai.
Naitwa Nangaiona.
Nenga Iona, wewe ndo mwenyekiti wa Maasai Mass Choir.
Ndio, mimi ni mwenyekiti wa hii kwaya ya Maasai Mass Choir kutoka Arkatan.
Sasa tunataka kujua kwamba hii kwaya ilianza lini?
Hii kwaya ilianza mwaka jana tu mwezi wa 8 kabla ya baba ajaja. Tukamuona baba mwezi wa 8 tarehe 19 mwezi wa 8, tukaamua kumtumikia huyu Mungu maana ametupigania. Tulikuwa hatuwezi, sasa tumeweza. Tulikuwa maskini, naona sasa hivi tumeng'ara, tumepona. Tulikuwa tunaumwa lakini tumepona kwa jina la huu Mungu wa baba Mheshimiwa Dr. GeorDavie.
Kama ambavyo ameweza kusema hapa kwamba kwaya hii ilianza hapo tu Nabii Mkuu alipoweza kutangaza kwamba ataweza kufika katika tawi hili la Arkatan mwaka jana ambao ulikuwa ni mwaka 2018. Alipotia tu timu hapa, mambo basi yakabadilika kwa upande pia wa kina mama na kijiji hiki kwa ujumla, kama ambavyo pia utaona mazingira yalivyo kwa sababu tu ya Nabii Mkuu kuweza kufika katika eneo hili. Na vile vile pia nilitaka tu kujua kwamba kanyo bila nyakitengai.
Nimeamua kumwimbia Mungu wangu amaitayia nai eshumata aitayio tenelakwa. Ama ore apa kimoyia ore pee kiponu adol ena ai e GeorDavie nikinchiuto. Ore apa nemekiata ore taata nji netudumua yiok ena ai. Kwa hiyo kiamuaitie pee kiranyaki ena ai.
Okay, mpenzi mtazamaji wa mixer ya Nyimbo, mambo yamekuiva kabisa hapa nikiwa na Maasai Mass Choir kutoka katika tawi la Arkatan. Amesema kwamba yeye ameamua kumwimbia Mungu kwa sababu hapo awali kwanza hakuwa hivyo, amembadilisha lakini pia amemponya na kumpa maisha mazuri kabisa. Bado tunazidi kusonga mbele. Huyu alikuwa ni mwenyekiti, lakini pia yuko mwalimu ambaye anahakikisha kwaya hii inakuwa katika mpangilio mzuri kama unavyoona wamejipanga hapa. Jamani, shalom. Ngurumo ya Upako. Maneno machache, Hata hivi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele.
Kazi kubwa zaidi.
Twende tukazungumze na mwalimu wa kwaya hii ya Maasai Mass Choir. Hapa tayari niko na mwalimu wa kwaya hii ya Maasai Mass Choir kutoka katika huduma ya Ngurumo ya Upako Arkatan. Karibu sana.
Mimi naitwa Sara Sakayon, mwalimu wa kwaya tawi la Arkatan.
Kama ambavyo umeweza kusikia jina la mwalimu huyu anaitwa Sara Zakayo, lakini sasa kupanda Maasai ya Keji Sara Zakayo. Karibu sana. Tia kindu nganali ngurari tata taji mixer ya nyimbo. Ka goloni tumitoto viwa wai rekodi kuna singolwezi.
Ore engolon nikinoto pee kipuo airekod isinkolioitin lang enaa Irmaasai, kinoto engolon eimu atua Jacob Sabore, itamukiaka yiok nejo kila mtu peetum vipawa, na vipawa tumepata kwa jina la Yesu kupitia Jacob Sabore. Nekitum engolon nikiranyakinye Enkai ang', nekiisis Enkai ang' toltauja pookin, nikintumukia toltauja pookin amu kishoo yiok Enkai engolon. Kake osinka le Nkai eimua Jacob Sabore.
Kama ambavyo ameweza kuzungumza hapo kwamba hapo awali kulikuwa na ugumu, lakini tangu nabii mkuu ameweza kukanyaga katika tawi hili la Ngurumo ya Upako Arkatan, basi baba akaweza kuwatamkia vipaji na vipawa mbalimbali, ndio hapo akachukua hatua ya kuweza kuimba mpaka leo wana nguvu, wanapendeza. Ni kwa sababu ya lile neno bado liko kazini katika kijiji hiki cha Arkatan, haswa kwenye tawi hili la Ngurumo ya Upako Arkatan. Huyu ni mwalimu, bado niko naye hapa, lakini pia nitataka kujua kwamba ka faida itumitoto wakati iranya kitate ngai.
Kinoto faida sapuk naleng, kira kimoyiaa apa enkumoi nikinchiuto tenkaraki ena ai nikiranyakita, meeta entoki natang'orikia yiok, kinoto entoki pookin. Ore pekinteru kanisa naa entata enchani kitii, naa nenda kanisa nateshete, naa Enkai nateshetaka yiok. Ore ake duo entoki naivutia yiok matonyor enaai nikiranyaki enaai, ketaasa mbaa sapukin naleng amu itawuo yiok tiatua enchani neeku kiata siyiok kanisa.
Safi sana kwa kweli, mixer ya nyimbo kwa siku hii ya leo, mambo ni mazuri jamani. Wamasai mioyo yao imeinama sana mbele za Mungu. Wanasema kwamba faida ambazo wamezipata, lakini katika faida ambazo wamezipata, kwanza kabisa wameweza kujenga huduma imesimama tawi hili la Ngurumo ya Upako Arkatan, ni kwa sababu ya maneno ya kinabii ambayo bado yako kazini, lakini pia wamepata faida kwa kupendeza, lakini pia Mungu amewaponya, amewabadilisha haswa pia katika uimbaji wao, kihuduma, hata kiafya wamebadilika. Na kama unavyoona hili ni grupu la kwanza, hichi ni kikundi cha kwanza cha Maasai Mass Choir. Wakati tu huduma ya Ngurumo ya Upako Arkatan ili tawi hili lilipoanza, hili ni kundi la kwanza ambalo limeanza. Lakini pia ukiangalia kwa nyuma kuna kundi lingine ambalo hilo ni la vijana pia kutoka kwenye huduma hii ya tawi la Ngurumo ya Upako Arkatan, ambapo hapo itakuwa ni kama kionjo. Bado tunazidi kusonga mbele. Okay, labda nirudi tena kwa mwalimu katika kumalizia malizia hapa, atuambie kuna yapi ya moyoni ambayo anatamani kuyazungumza kwa sababu pia ya mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea. Karibu sana Sara.
Asante. Naa ore pee entu papa lang le kiroho enewueji nikiata mgogoro sapuk naleng eton eitu eroro, kishukoki Enkai enashe amu idimie yiok, king'arate, kinoto afya sidai, kinoto entoki pookin, kimpendesate Irmaasai naa tenkaraki enaai e papa lang.
Aha, wanazidi kumshukuru Mungu Jehova Shagi apigaye ngurumo kwa yale mambo mengi ambayo amewatendea. Na hivi ndivyo tunavyozidi kusonga mbele. Tumemsikia mwalimu akizungumza mambo mengi, ambaye mwalimu huyu ni Mwalimu Sara ambaye ndo ni kati ya viongozi ambao wanasimamia kundi hili la Maasai Mass Choir. Lakini pia nitataka kuzungumza na mwana Maasai Mass Choir naye atuambie kitu ambacho kiko moyoni mwake, akiwa pia anajisikia furaha na fahari kabisa katika kulitumikia kundi hili la Maasai Mass Choir. Karibu sana. Niko hapa na Upendo Samuel ambaye naye ni moja kati ya kundi hili la Maasai Mass Choir kutoka katika tawi hili la Ngurumo ya Upako Arkatan. Labda naye pia tuambie kupendeza kwake hivi, siri hasa ni nini, lakini pia anawaambiaje wale ambao wanamtazama muda huu hapa kwenye kipindi hiki cha mixer ya Nyimbo. Karibu.
Ore pikimpendezate naa tenkaraki Olaitoriani. Nikishukoki nai Enkai enashe amu ing'arisha yiok, nikijoki pooki ng'ae entasaru Olaitoriani peyie iponunu sintae atum orkishiunei piitumutumu aing'arata tenkarna e Yesu.
Anasema kwamba yeye amependeza hivi kwa sababu pia neema hii walioipata, lakini pia anawaambia nyie ambao mnatazama, jamani, karibuni nyie ambao mko jirani na tawi hili la huduma ya Ngurumo ya Upako, tawi la Arkatan, ni wanawakaribisha sana kwa furaha kabisa. Kama ambavyo tunakumbuka Nabii Mkuu alivyofika hapa katika tawi hili la Ngurumo ya Upako Arkatan, ilikuwa ni 2018. Waliweza kutamkiwa kupendeza, kushine, na kama tunavyowatazama hapa jamani, wanapendeza. Haya ni maneno ya kushangaza sana, na ni jambo pia la kushangaza ujue kwamba kweli neno la nabii halianguki bure, bado liko kazini. Labda waweze kuliongelea pia hili kwa undani, ikiwemo pia maneno mengi ambao waliweza kutamkia, tutakwenda kuyajua pia. Karibu sana tuweze kujua anaitwa nani, lakini pia tuelezee, yani tunataka kujua hiyo siri zaidi hasa ni nini. Labda wanadumu wakipanda mbegu kila kukicha, wakipandia neno hilo, tutajua muda si mrefu hapa. Karibu.
Kwa majina aji Maria Alais, nimetoka Ngurumo ya Upako Arkatan. Ore peelotu papa lang ene netubukoko yiok imayianat kumok, ketiaka yiok empendesata nikiranyakita Enkai tengoloto nishoo yiok Enkai omom e pooki toki. Ninye pee kitii ene taata, ore pee kimpendesate naa tenkaraki Enai nikiranyakita. Ajoki pooki ng'ae oing'orita GeorDavie TV, entasaru Enai amu ninye ake nasarunoi.
Wao lengo lao kubwa sana, nyie ambao mnatazama kipindi hiki cha mixer ya Nyimbo, ikimbilieni nguvu hii jamani. Maneno yalikuwa ni mengi, lakini haya ni baadhi tu tunachomoa chomoa tukiwa hapa na Maasai Mass Choir, kwa sababu ipo siri kubwa sana tuweze kujua pia hapa kwako. Karibu sana. Huyu ndio mwenyekiti yule ambaye tuliweza kumuhoji kwa mara ya kwanza kabisa. Karibu sana.
Airoroki taa pooki ng'ae oing'orita ena TV tena saa. Enoshi kwaya ena natii enkijiji Orkatan oloshi tawi loji ole Ngurumo ya Upako Orkatan. Ore pee kiranyakita ena ai e papa lang le kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie akitayio yiok tenelakua. Ore peelotu enewueji ena kijiji ang' nitamukiaki yiok ajo ore enaitayu oshi mimba etaa taata inapinapa nkera tenkarna e Yesu nekitanapa, netoishote nemeeta apa nkera, nekinoto nemeeta apa nyoo, etudumua yiok ena ai eshumata. Metaa kayieu najoki pooki ng'ae oing'orita yiok tena saa taranyaki siyie ena ai eshumata amu meeta entoki nilau. Taranyaki amu tenekinepu imuoi ninchiu tenkarna e Yesu. Naa tenekinepu miata nkera nitum tenkarna e Yesu. Ninye pee kiranyakita, kiruko yiok aitaituo ate pee kiranyaki ena ai e papa lang le kiroho Mheshimiwa Dr. GeorDavie amu ninye natudumua yiok. Ore taatoi lewa lang niking'arate. Ore tenkijiji nikitii netaasate imbaa sapukin. Neeku kinkaribisha pooki ng'ae tenimuoi wou oltawi lang le Ngurumo ya Upako Arkatan amu ailotu nifanikiwa. Enilotu imuoi ninchiu, tenilotu miata toki nitum tenkarna e Yesu. Ilapa Maasai kulo lamenari, ng'urai ajo etudumua sinye Enkai enkaji e Maa. Neeku kinkaribisha pooki ng'ae tenkarna e Yesu. Nanu emwenyekiti ena kwaya e Maasai Mass Choir, nikiamuaitie pee kiranyaki ena ai amu mitu itukurru yiok nitu ing'uaa yiok tenkarna e Yesu.
Haya, Tumeweza kumsikia mwenyekiti huyu wa Maasai Mass Choir anaitwa Nenga Iona. Ameweza kuzungumza na kukumbushia yale ambayo nabii mkuu aliweza kuwatamkia wote kwa pamoja kabisa, ambao pia baadhi yao ndio hao ambao sasa hivi wamejiunga na Maasai Mass Choir katika tawi hili la huduma ya Ngurumo ya Upako Arkatan. Amesema kati ya mambo ambayo aliweza kutamkiwa ikiwemo pia hakuna mimba yote itakayoharibika. Amesema tokea wakati huo, jamani, mambo ni shwari, ndoa zao pia ni shwari, lakini pia wale ambao walikuwa hawana watoto sasa hivi wana watoto. Ni mabadiliko makubwa sana, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha mixer ya Nyimbo, na ukiwatazama hapa wanapendeza, wana afya nzuri kabisa kwa sababu maneno ya kinabii yako kazini. Kama ambavyo unatutazama hapa, niko na kikundi hiki cha kwanza kabisa cha Maasai Mass Choir kutoka katika tawi la huduma ya Ngurumo ya Upako Arkatan. Lakini pia kiko kikundi kingine ambacho hicho kimezaliwa ndani ya mwaka huu 2019, na hiyo pia ikiwa ni moja ya matunda kati ambayo nabii mkuu aliweza kuyatamka katika tawi hili. Twende. Hii ndiyo kwaya mpya ya huduma hii ya Ngurumo ya Upako tawi la Arkatan, na ni kwaya ya vijana jamani. Shalom Ngurumo.
Basi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha mixer ya Nyimbo, bila shaka umejionea mambo mengi sana katika kipindi hicho hapo. Kipindi kilikuwa ni mixer ya Nyimbo, tulikuwa watu wawili, alikuwa Linda Moseka pamoja nami Julita Mushi, lakini pia shukrani za dhati ziende kwake Roland Senga pamoja na Deogratias Festo. Basi mimi niseme ashetukulu eserena.